Jinsi ulivyonyoa hivyo, jinsi ulivyopigilia hivi vitu hivi, naona kabisa wewe ni msanii wa Injili.
Sister, umekosea. Msanii wa Injili kwanza hawezi akawa hivi. Huwezi kawa na wewe, huwezi kawa na nywele kama za hivi. Huwezi kawa vaa hivi.
Sasa kaka unanichanganya, wewe unanidanganya. Hebu tuendelee na safari, maana najua sikuwa unatembea tembea.
Yeah.
Tutembee kwanza, tuongee kwa kutembea. Sasa wewe unanidanganya kwa sababu gani? Unanidanganya kwamba wewe ni msanii wa Bongo Flava. Wasanii wa Bongo Flava hawakogo hivi. Hawako hivi kabisa. Yaani kwa jinsi ulivyonyoa, sijui hiyo miwani yako na haka hapa, wewe unaonekana kabisa ni msanii wa Injili. Sio unaona kabisa huu ni mziki huu kabisa. Vipi unazijua jua zile za Injili?
Sister, unanikosea. Yaani hapo nikisema unanikosea kwa sababu unaponifananisha na Injili, so unanikosea. Maana Injili huwezi kuwa na rasta nywele kama hivi.
Subiri kwanza. Kwani nikuulize swali. Kwani wewe huwezi ukaimba hata inanilii nyimbo hata ya kimungu Mungu?
Siwezi na sijawahi kuwaza.
Huo ni ujinga sasa msanii, wewe si msanii, huo ni ujinga.
Sasa
unasemaje kwamba huwezi kuimba hata nyimbo ya Mungu wakati wewe ni msanii?
Sasa mimi ndo nakwambia, sister, mimi ndo nakwambia, naomba unielewe. Mimi ni Bongo Flava. Sisi ni wahuni, sisi ndio tunajua muziki.
Hakuna uhuni hapo. Yaani hapo unanidanganya mimi. Yaani kwanza sikia, unatenda dhambi, unanidanganya mimi mwandishi wa habari, cha kwanza. Cha pili unamdanganya Mungu wako kwamba wewe huwezi ukaimba kwamba nyimbo ya nani.
Sister, wewe ni mwandishi wa habari, comedian au unaigiza au unacheza? Maana nakwambia naona unielewi. Oya, mimi ni Bongo Flava na ni muhuni. Sisi ndio tunajua muziki. Sisi ndio tunajua upangilie vipi, uishi vipi. Sasa unaponiambia masuala ya Injili sijui manini manini unanikosea. Injili wanavaa manani, unaona?
Manini sasa wanavaa
Wanavaa masuti, wewe unavaa suti, unavaa vizuri, unanyoa vizuri, wewe ndio mwana Injili bwana.
Wewe unakaririshwa. Wasanii awe wa Bongo Flava awe wa Injili wote wanavaa vizuri. Sasa usema mimi ni muhuni sijui nini, na mimi sasa ni muhuni.
Hivi sister, wewe ni mwelewa kweli?
Haya, sawa sawa, nishakuelewa wewe ni msanii wa Injili. Mimi nakubaliana na hivyo hivyo kwamba wewe ni msanii wa Injili.
Unaniweka kwenye kikundi ambacho mimi siko.
Huko huko utajuana navyo, kwani wabaki uelewi ni nini?
Sister, naomba kwanza unielewe. Sitaki kubishana na wewe. Of course umenivagaa, niko na bize zangu, niko na wai huko, nimeona mambo yangu huko.
Kwani wewe umekubali kuvalisha hicho kitu? Si nimekuambia karibu kwenye mayai.
Nikajua unaniuliza mambo ya Nikajua unaniuliza mambo ya maana.
Au nikitoe? Ah, nikitoe. Sema nikitoe.
Sister, kama kuna kitu unatoa hapo niende, maana naona napotezea muda. Masuala ya injili injili, mimi na injili hakuna.
Ah. Msanii. Ndio viatu ameazima. Mtazamaji, kumradhi, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutakuwa tuna taarifa kiundani zaidi. Leo nitazidi kuwasakama mpaka wanijue. Huyu dada Beka.